Kwa nini wachezaji wa Kenya kusuasua katika ligi ya Tanzania? Kwa mengi zaidi nampisha mbea wetu Steven Mkangai.
Naam, kwa muda sasa swala la uchawi katika ligi ya Vodacom nchini Tanzania limetishia kuwa taaluma na vipaji vya wachezaji wa kigeni hasa wale kutoka Kenya. Siku za hivi punde wachezaji kutoka Kenya na wengine wa kigeni wamekuwa wakisuasua kuvurunda na kuboronga katika ligi hiyo ya Vodacom. Chanzo na sababu, uchawi na ushirikina. Inadaiwa wachezaji wa Tanzania hawapendi kuwaona wachezaji kutoka mataifa mengine wakitia fora katika ligi yao. Akizungumza na meza ya Dozi Dozi, mmoja wa wachezaji kutoka Kenya ambaye aliwahi kucheza timu ya Azam na hakutaka jina lake litajwe, amesema kuwa kwa wakati mmoja alishindwa kutembea alipofika uwanjani. Inadaiwa swala hilo linatokana na ushindani mkali kutoka kwa vijana wa Bongo wasiokubali kushindwa. Mapema wachezaji mfano wa Boniface Ambani, Ibrahim Shikanda, Bernard Mwalala, Jerry Santos, Hilary Echesa na Morris Nguti waling'ara katika ligi hiyo. Hata hivyo, hali iligeuka mara moja na sasa wachezaji wa kigeni wengi wao wakiwa kutoka Kenya wanaungulia uchawi. Baadhi ya wachezaji kutoka Kenya ambao wameshindwa kutia fora katika ligi ya Bongo ni George Blackberry Odhiambo, Humphrey Mieno, Paul Mungai Kiongera na wa hivi punde kabisa akiwa ni mchawi wa soka raia wa taifa la Uganda Dan Sserunkuma. Licha ya kuwa mfungaji bora katika ligi ya Kenya, Sserunkuma ameshindwa kung'ara katika ligi ya Bongo. Kwa mujibu wa madai ya wadadisi wa soka, Sserunkuma alifanya mazingaombwe alipojiunga na wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba. Je, yawezekana kuwa walifanywa mazingaombwe? Tukutane juma lijalo kwa kina cha madai hayo. Steven Mkangai, Dozi Dozi za Utesi Ugani.